Karibu, naitwa Johanessjohn, Success Coach. Karibu kwenye darasa la leo. Leo tuna topic nzuri sana. Topic ya leo nasema hivi kwamba amua kwenye maisha yako njia hizi kuu tatu tu, na hakika utafanikiwa sana kuliko kufanikiwa kwenyewe. Utastawi sana kuliko kustawi kwenyewe. Utakuwa ni mtu bora wa thamani na anayezidiwa na mataji na utajiri, anayezidiwa na mafanikio, anayezidiwa na pesa. Na hakika hautozidiwa na magonjwa, hautozidiwa na mikosi, hautozidiwa na kuibiwa hapa duniani. Sasa zingatia haya kwanza. Nakupa uhakika, maisha yako hayatobaki kama yalivyokuwa hata siku moja. Kwanza kabisa, chagua kitu sahihi cha kufanya. Watu wengi hapa duniani wanapoteza muda, hawafanikiwi kwa sababu hawajui wafanye nini na hawana kitu cha kufanya. Leo amefanya hichi, biashara hii inafeli, siku mbili ameanzisha hii. Sasa usipokuwa specific ukasema mimi kwenye maisha yangu nasimamia ndoto 1, 2, 3, ukajiwekea misimamo, nakupa uhakika utayumba kila siku. Unaanzisha hichi, unayumba. The end of the day, kumbuka umri ndo unaenda, lakini bado unahitaji kufanikiwa, bado unahitaji kutengeneza brand, bado unahitaji kuwa mtu bora ambaye atakuwa na matokeo makubwa. Sasa ili upate matokeo makubwa hapa duniani, lazima uwe na misingi, na kile kitu ulichokianzisha lazima ukisimamie, iwe ni jua, iwe ni mvua, na hapo utafanikiwa. Lakini cha pili, pambana kujenga jina lako. Jina lako ndo tiketi ya mafanikio yako. Jina lako ndo tiketi ya kustawi kwako. Jina lako ndo tiketi ya kubadili na kuvuta mambo mazuri hapa duniani. Kumbuka, utajiri, fedha, mafanikio huwa hatuvipambanii kuvipata, bali tunavivutia. Kitu kizuri chochote hapa duniani haupambani kukipata, bali lazima utengeneze mazingira kianze kuja kwako. Ili upate utajiri, andaa mazingira, anzisha aidha ni biashara, anzisha jambo fulani, alafu pesa itaanza kuja, inaanza kuvuta. Law system kwenye hapa duniani. Lakini kila siku ikiwa ni mtu ambaye kwamba nifanye kibarua nipate hela nile, nipambane, kuna mchongo fulani ufate, utaishia kuwa ni mtu wa michongo michongo, lakini hautotengeneza msingi. Na msingi wa maisha yako ambao utakutengenezea jina, amini utakutengenezea mafanikio, pesa na utajiri, hata kama umelala umesinzia, ni jina lako. Jina lako inaweza liwe ni jina lako au brand yako au kile kitu unachokifanya ambacho kitazidi kuingizia pesa. Lakini cha tatu ambacho nakushauri kizingatie, kifanye. Nakupa uhakika, watu wengi nimewashauri wamefanya, wamepata matokeo na mpaka leo wanafurahia hapa duniani, ni kutenda wema. Usiwe ni binadamu ambaye ni mkorofi, mwizi, jambazi, kibaka, mwenye dhuluma. Kumbuka hapa duniani kile kitu chochote kile unachomfanyia mtu kitakurudia. Ukitenda wema utarudishiwa wema, lakini ukitenda mambo mabaya, mambo mabaya yatakupata na yatakuandama hapa duniani. Maisha yako bado yanahitaji kuwa ya thamani, yanahitaji kuwa ni bora, yanahitaji kutengeneza platform ambayo haitochafua jina lako. Ili maisha yako yazidi kupanda thamani, uzidi kuwa mtu bora, lazima utende wema. Kutenda wema sio kusema kwamba unagawa kile kitu ulicho nacho, ila usiwadhulumu watu, usiwaumize watu, usitumie utajiri wako, usitumie kile kitu ulicho nacho, kazi ulionayo au cheo ulicho nacho kwa ajili ya kutesa maisha ya watu. Kumbuka leo umemtesa, lakini hujui kesho nani atakusaidia, nani atasaidia watoto wako, nani atasaidia kizazi chako. Kwa kila hatua tengeneza maisha yako yazidi kuwa ya thamani, ila sio kutengeneza uadui hapa duniani. Nawapenda sana, najua kanuni hizi tatu zitakufanya uwe mtu bora, na utaanza leo, utafanikiwa tu, utake usitake. Asante sana and see you on the next lesson.